Ongea habari ya thought patterns that form attacks from the enemy and create boundaries and limitation. Thought patterns that form attacks from the enemy and create boundaries and limitation. Mawazo, mipangilio ya mawazo ambaye huwa inaruhusia shaitani atuingilie na ajenge mipaka na vizuizi kwenye akili zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nipeane reason mbili zinazofanya shaitani attack your mind. Two reasons. Na tena nikupee how to know he is attacking you. Unajua watu wengine wanaona ai, mimi shaitani ani attack. Who am I? Who am I in Kenya? Who am I? Who are you? As long as you are alive, you are a target of the kingdom of darkness. Doesn't matter your size. Hata kama hakuna kazi unafanya kwa kanisa, ukiharibiwa kichwa utakuja utuingilie. Hata kama you are doing nothing in the church, you are a candidate. Unaweza kuingiliwa ukuje uniharibie hapa. So it doesn't matter where you come from. Bora you are a human being. You can have a mind attack. Niwape sababu mbili zinazofanya shetani attack your mind. Sababu ya kwanza iko Zaburi 78 verse 41. Na ningependa tuangalie King James Version. Psalms 78 verse 41. Psalms 78 verse 41. Yeah, they turned back and tempted God and limited the Holy One of Israel. Shetani anajua akikujaribu sana uone kama Mungu amefail, akili yako ianze kuangalia nyuma, afadhali ningekaa kule, afadhali ningekaa Misri, maana hawa ni wana wa Israeli, hawa tumesoma kwenye Numbers. Ni kitu gani huwa kinatokea kwa akili ya mtu? Limiting God. Limitation ikishaingia kwa akili yako, hata mtu akikuconvince God is able, limitation ikishaingia mtu haonangi ability ya Mungu. Hata mtu mwingine akifanyiwa akiwa karibu na wewe, it doesn't touch you because already your mind has a boundary. So hata mtu akifanyiwa unasema ni yeye amefanyiwa. Hata unaweza kususpect ni kipendeleo Mungu ako naye, kwa nini amfanyia na mimi hajanifanyia? So wakati shetani ana attack your mind, huwa anajua ya kwamba it is very easy for you to limit God, ndio kile Mungu amepanga kufanya na wewe kifail. Maana immediately you limit God, nothing will work for you that was planned for you. Na limiting God comes from an attack on our mind. Unakuwa attacked mpaka unafikiria to turn back and ask, can God provide this and this? Mungu anaweza kunipa hiki na hiki. Is it possible Mungu anipe hiki na hiki? Then the limitation begins. And when the Holy One is limited, he becomes an enemy. Sababu ya pili ambayo inafanya shetani ya attack your mind. Why the mind should be guarded. You should guard your mind. Petro alituambia guard the loins of your mind. Yaani ulinde viuno vya akili. Hii ndiyo sababu ya pili inayofanya shetani attack watu. Matthew 22 verse 37 inasema habari ya area nne za binadamu ambazo Mungu anatamani zi express love to him. Wakati unasema I love God, sio miguu, sio no, they are specific areas inatakikana hiyo love itoke, na moja yake ni mind. That is why you are attacked on the mind, kwa sababu shetani angependa ushukie Mungu, na ndio ushukie Mungu. He can only do that. Anaweza tu kufanya hivyo kama anaweza kuguza fakati moja ile imewekwa ndani yako ya kumpenda Mungu. Na ndio Biblia inasema Jesus said to him, you shall love the Lord your God with all your heart. Na ukumbuke Solomon alisema linda linda moyo wako, maana hapo ndipo zinatoka chemchemi za uzima.
So one area of one organ of your body that is supposed to release love in the spiritual realms so that God can respond to you is the heart. Unfortunately, now heart ndiye tuna follow in love with. Si ndio? Si tuna follow in love na watu wale wengine through the heart. Alafu through the heart, heart yako ndio life. Everything you like in life is about your heart. Ndio wengine sasa saa hii nikilete tukiweka hapa nyama za wanyama tofauti, utaona tutakula according to the heart. Kuna mtu atasema nipe hiyo mnono, mwingine atasema nipe ile haina mafuta. This is the heart. Hii nguo umevaa is your heart. In fact, ukitaka kujua moyo wako si ni kuangalia lile linda umevaa. Alafu tunajua huyu anaweza kuchezewa, huyu ni serious, huyu anaweza gonga yeye ngumi, huyu ni mwizi. Ukiwa mwizi si kuna vile unavaa mpaka watu wanashuna huyu ni mwizi. Tulikuwa kwa matatu ingine ya Ngong tukikuja town, nikasikia mtu akiniambia amenifinya finya hivi, huyu ni mwizi. Nikaangalia nikashindwa ni wapi mwizi. Nikamuuliza umejuaje? Akaniambia unaona hivi amevaa ni mwizi. Akaniambia unaona hii trouser yake hii, angalia kuna ingine ndani mbili. Tukajua ni mwizi. Na hatukukaa sana bila kusikia mama akisema pesa zangu zimechukuliwa. Kuna mwingine moyo yake ni very conservative. Ndio unaona amevaa nguo kama mimi mpaka kwa shingo, very conservative, pendi mambo mengi. Na kuna mwingine anavaa nguo inasema tusalimiane. Na kuna mwingine amevaa nguo inasema romantic. Hata ukimwangalia tu anakaa romantic. It is the heart. Na heart is shaped by your thoughts and where you come from. Kwa hivyo tukitaka kulinda moyo lazima tulinde mawazo, kwa sababu mawazo itatufanya tutoe picha ambaye watu hawatatupokea na ni mawazo. Kwa hivyo you shall love the Lord with all your heart. Number 2, with all your soul. Number 3, with all thy might. Ya kwamba Yesu alituambia tupende Mungu na moyo wote, na moyo ni emotions ziko kwa moyo, feelings ziko kwa moyo. Moyo yako ndio ulikubali kijana ingine aingie mkiwa secondary. Wadada, Bwana asifiwe. Mtu wa kwanza kuingia kwa moyo wako ulikuwa age gani? Unajua moyo ni mtu, ni wewe unakubali mtu aingie. Na mbona hamjibu? Teenager? Wazee na nyinyi? Sisi wazee sio secondary, ni primary. Wadada ndio secondary. Wazee standard 6. Ameshaingisha mwalimu wao hapo. Ile kimwalimu nakipenda. Lakini siku hizi sasa kumeharibika mpaka primary wasichana. Sasa you shall love the Lord your God with all your heart. So hiyo heart inapenda mtu, ndio Mungu alisema hiyo heart tumpende naye. Kwa hivyo is a tricky situation. Kwa sababu watu wote wanaingia kwa our heart, awe Mungu, awe boyfriend, awe girlfriend, awe husband, awe wife, awe neighbor. Anybody that gets into your heart, they want everything. Na Mungu anataka everything. So there comes a competition. Na ndio Mungu ana state clearly bila kuangalia chini. Ukipenda mtu kunishinda, hautaingia mbinguni. Si amesema hivyo? Yeah, because there is competition. Now your husband anataka moyo yote. Wakati umejitayarisha kwenda kanisani, anakuambia leo nitakula chapati na ile jogoo iko hapo mshinje, unipikie vizuri vile napenda. Unamwambia naenda, nakwambia hapana, naenda kanisani unipikie. Huyo mzee anasema in short, I want all your love. Lakini ni kama umekatia Mungu nyingi kunishinda. Hiyo ndio competition iko nyumbani. Naye mke wako anaangalia ni nani unaongea naye na simu, ajue kama kuna watu wengine umekatia upendo, keki ya upendo moyo.
Sasa ndio inakuwa very tricky. Lakini wanawake wametetewa kidogo na Bible inasema umpende Mungu, umpende Yesu na husband equally. Si unasema hivyo? 50-50. Sisi sijui tumeandikiwa sisi. Wadada mmeandikiwa clearly, umupende mume wako kama vile unapenda Bwana. Kwa hivyo ni 50-50. Lakini mahusband wanatakanga 70 na 25 ama 30. Hata kuna mzee aliniambia yeye anatakanga 90. Yesu aende aonwe Sunday peke yake. Hey. Submit yourself to your own husband as unto the Lord. So ladies that are married, your heart unatakana upende Yesu 50 na husband 50. Wasishindane. Ukipea husband 60 na Yesu 50, utaona vile utafanywa hii Nairobi na Yesu mwenyewe. Haya, ukipea Yesu 70, unasema ya kwamba mimi nasikiliza Bwana kwanza wa mbinguni vile anasema, ndio nisikilize hii mtu. Utaona vile utaonyeshwa na hiyo mzee yako. Unamuuliza mapema, nasikia kesha wanapakana mafuta Friday hii, utakubali niende? Akisema nitakujibu, hiyo ni okay. Maana akisema hapana, ndio hiyo. Akisema ndio, ndio hiyo. Lakini kuna wengine akisema hapana, anaamuka usiku anakuta hauko. Anakupigia simu, hello, unamwandikia dekesha tigara guthinia. Sasa wewe utasubua ndoa yako kwa sababu umeanza kupenda Yesu 60 mzee. Haya, wasichana, Biblia inasema tupende Yesu na kiasi gani cha percentage ya love? 1 Corinthians chapter 7 verse 34. Is it 34? Wasichana, the difference between a wife and a virgin. Hapa ndio matatizo inakujanga, maana siku hizi mavirgin ni wachache. Sasa sijui kama ingekuwa ni leo tukiandika the difference between a wife that has a man and a wife that has no man. Sijui ingekuwa nini. The unmarried woman cares for the things of the Lord, that she may be holy both in body and spirit. Kwa hivyo hii ni kumaanisha madam ambaye ni single anatakana apende Bwana Yesu 100%. Hakuna kureduce. So mambo ya boyfriend hapo hakuna. If you are unmarried, you are unmarried. If you are married, you are married. Hakuna kusema tuseme I am unmarried, married. You are either unmarried or married. Kwa hivyo boyfriend asipewe percentage. Akipewa tutapigwa na Bwana. Ndio wasichana wengine hawasaidiki. Maana wamepea Bwana 80 na kijana ingine, na hata hajui hiyo kijana kama ni street amemtandika 20. Hata nikihubiri anamtext ni kama ako karibu kumaliza. Bwana nikwambie wewe utapigwa na Bwana peke yako. Bwana asifiwe. Lakini hapo mbele inasemaje? Married women lazima washughulikie mambo ya dunia hii ili waweze kupendeza bwana zao. So married women wamepewa 50 husband. Na hii ni kusema hata wanaume wale wameoa hapa na wameokoka, hapana taka mke wako akupende na 100 kwa 100, mupatie nafasi apende Yesu nusu na wewe utosheke na nusu. Hata hiyo nusu ni bahati umepewa. Yesu angechukua yote. So ukubali 50 na uache tamaa nyingi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sisi men najaribu kufikiria tumeandikiwa mahali 1 Corinthians chapter 7 30, angalia 33. He that is married cares for the things of the world, how he may please his. Yeah, kwa hivyo men wale married ndio hiyo neno. Lazima ugawe rafu. Utandike madam 50 na Yesu 50.
Na kuna men nasikia wamechukua 100% wamepelekea Yesu. Mama anamwambia, nilikuwa nataka tuongee, hauoni ninasoma Bible? Nilikuwa nataka nikuulize kesho kama unaweza kunikibisa nyumbani kidogo. Nasikia mama ni kama hasikii vizuri. Kesho ndio nilikuwa naenda fasting and prayer, sitapatikana. No, it's not that way. Lazima uwagawanye, ujue mama amefika hapa, Bwana Yesu hapa. Ukikosa kufanya hivyo watapigana, na wakipigana nyasi ndio itaumia na ni wewe. Ni vizuri kuongea hii maneno. Bwana Yesu asifiwe. So ndio unaona shetani akichezea kwa marriage. Maana anajua hapa hii watu wanatakana wapende Mungu na moyo. Na kwa sababu anataka moyo wao, ile kitu naweza kufanya ni nifanye huyu mwanamke aingilie hii moyo, hii mwanaume aingilie hii moyo, Mungu awashwe nje. And that is why the battle of marriage is a major battle. So number 2, tumeona ya kwamba tuende tena sasa turudi kwa mahali tulikuwa tunasoma. Hiyo umetusomea ni Luke 10:27. You shall love the Lord your God with all your heart. Number 2, with all your soul. Huyo ni uhai, life. And soul yako ndio iko na mambo mengi kama ya ndio iko na mambo mengi ya kufanya wewe uamke usiku uombe. The soul is not willing. You must fight there. Na number 3, with all your strength. Umpende Mungu na nguvu yako yote. Hiyo nguvu sasa ni pesa. Nguvu sasa ni uwezo wa ku-earn money. Nguvu sasa ni uwezo wa kuiba kama unasema kwa sauti kubwa. Your strength ni ile nguvu ya kupiga magoti for a long time ukimtafuta. These things are important na ziko under attack. Strength iko very under attack, especially inapofika kwa vitu kama physical things like money, inapofika kwa vitu kama kuamka kuomba, inapofika vitu kama fasting, hizo ni strength. There is a great battle. Then lastly, na ndio ya leo, you shall love the Lord with all your might. Sasa hapo ndipo matatizo inakuja. Shetani anajua mind yako ikipenda Mungu, ikipenda Yesu, mind yote, then Yesu atakuwa na wewe. So what he does is to interfere with your mind. Anatengeneza kitu kinaitwa thought patterns. Na kulingana na Biblia vile inatuonyesha, hizi area nne shetani anaziattack, kwa sababu zikiwa free, mwanadamu na Mungu wake watakuwa one. So he has to attack those areas. Hawezi kuattack huko kwingine, hana interest. Ako na interest na hizo area. Na sana sana unaona the major one is the heart. Moyo wako ndio life. Zinaenda hivyo. Sasa ya mwisho ndio hiyo mind. Na naye mind sasa ikiwa under attack, nitasikia nini? Tuseme saa hii niko under attack, what will I feel? How will I know that Satan is attacking my mind? Hiyo ndio kitu kile important sana kwetu sasa kufuata fuata tuone inakwenda namna gani. Angalia Isaiah chapter 26 verse 3. Isaiah 26 verse 3. I hope niko correct na hiyo. Inasema namna gani? You will keep him with the perfect peace whose mind is stayed on thee. Ate kama umefanikiwa kufix mind yako kwa Mungu, ni kitu gani atakupatia? Perfect peace. Kusema no disease, no evil, no coughing, no problems in the body. Unalala mpaka unajua kuna mahali pengine inasema Bwana anapea watu wale anapenda usingizi. Unalala mpaka asubuhi, unaamka vizuri ukiwa fresh, ukiwa uko na nguvu. Lakini mara nyingi hatuna amani. Hata kulala lazima uforce using Piriton. Unaambia mwili kulala ni kulala, una mesa. Na ukisikia ni kama haziwaki unaongeza. Hiyo ni kusema there is no peace. Mwili unauma magoti, no peace. Pesa zako zimeingiliwa, no peace. But the key here is, wacha tusome Kiswahili.
Kiswahili Isaya 26 verse 3. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa amekutumainia. Kiswahili kinatafsiri mind kama moyo. Of course zinaleteana shida mahali, maana inside the heart is the mind, but they are separate of course. Utamlinda. Kwa hivyo for God to protect you, the mind must be stayed in him. Ya kwamba unaona mind yako imeconnect. So tunaelewa habari ya Bluetooth, ya Bluetooth yako na ya mbinguni zina connect asubuhi mpaka jioni. Sasa sisi zina connect, unaona inasuguka hivi ikisema connection lost. Alafu ukikaa kaa unasema connected. Unaanza kusema hii nasikia hata mbinguni kama ninasikia nyimbo. Ukienda kupika chakula disconnect. Sasa hizi disconnect na connect ndio zimetuletea hii kasheshe. Na ni shaitani nafikiria anatuonyesha kudisconnect, ama mnaona ni nani? For your mind to be stayed in him, connected, you will be protected. So ni kusema hii matatizo inatukuta ni disconnection inakuja, na ndio ninataka kuaddress na scripture moja ambayo nitawasomea. Ni address ya hii mambo ya kusema nitajuaje akili yangu imedisconnect? How shall I know that my mind has disconnected? Na shida ya shetani naye akishika your mind, naomba angeshika tu alafu atuashe, lakini anashika alafu anaanza kuweka mapatterns huko. Wewe unafikiria hivi saa zote saa 1 ya usiku, na ukiangalia unaona ikifika saa 1 kuna kifikira huwa kinanishika. Na watu wote mumekaa hapa chini, mchana na usiku hamufikiri the same. Kuna watu hapa kati yetu giza ikiingia unasikia mafikira yako imeenda direction nyingine kabisa, na unasikia imeenda kwingine, na unaanza kusikia adui ambao wanaambatana na laini hiyo. Sasa umechukua, unaanza kuwakumbuka, unachukua simu na 2 hours earlier, saa 10 haungechukua simu kwa sababu mafikira yako imechange, maana kuna thought pattern umetengenezewa na shaitani na imekuletea boundary in your life ya kwamba hiyo furaha ulikuwa naye kanisani haiwezi kuenda usiku, inaenda 6 from 6 unasikia umeanza kukumbuka watu wale walikukosea, na pastor alinifanya madharau, unashindwa imetoka wapi? Na kuna mtu aliniambia ya kwamba ukienda kwa bafu kuoga ni kama umechange your thought patterns, unaanza kufikiria mafikira mengine ambaye haujawahi kufikiria, ya your aunt vile alikufanya, nani ako na pesa zako. Mpaka nilisikia mwanaume mwingine ako kwa bafu anapiga mdomo, nikasikia ameulizwa na ni nini, ni sabuni imeanguka? Hapana, hakuna shida. Nikajua ni mafikira imemuingia huko. Akapiga mdomo. Bwana asifiwe. So ni vizuri kuangalia thought patterns zinaweza kukuja Sunday morning kuanzia 4. Ukikosa kusiangalia ujue these are thought patterns that come every Sunday morning. Utakuwa ukilala Saturday night, wewe unashukuru Mungu, unamwambia Baba Mungu, kesho nitakuwa kwa nyumba yako. Unasikia hata furaha ukikumbuka utafika kwa ibada, utasikia mahubiri, utaabudu until 4 a.m. Unajisikia mambo ya kanisa inaishia hapo. Na hata unasema nimeenda Sunday 50, nimesaidika na nini? Hizi zingine mbili zimebaki, acha nipumzike na mimi. Alafu ingine inakwambia hata Archbishop alisema ukiangalia online na yule ameketi hapo is the same. Wacha nikwambie wewe, hizo ni thought patterns umetengenezewa na shaitani. Wakati na encourage watu wale wako bali, unaji-encourage na uko hapa. Na encourage mtu iko Saudi Arabia, haendagi kanisa, ananiona online. Na mu encourage tafadhali, ukiniona ukiwa nyumbani, ujue ya kwamba hii presence inafika hapo. Wewe na uko hapa. Kagemi, unaanza kusema hata mimi najua ni kama niko Bunyaruru. Ukifanya nini?
Kangemi ni Bunyara Road. Bwana asifiwe. Hiyo ni changamoto ya watu wako online. Faith yao ina rise because they are very far. Lakini ukiwa hapa you can walk. Lakini thought patterns. Na kuna thought patterns huwa zinakuja according to the colors, according to a certain song. Wimbo fulani ukichezwa unaanza kupiga mdomo peke yako. Hiyo wimbo imenikumbusha mbali sana. Ni vizuri kuangalia shaitani ni kitu gani alifanya akakufanya uwe unafikiria kwa laini fulani. So ningependa tufikirie, how do I know a dart has been thrown into my mind? Kwa sababu shetani huwa ana throw darts. Hata mtu akihubiri hapa anaweza kama hajajisikia kutupiwa dart na agent imekaa chini inatupa dart na ina smile sana ikiona vile umebadilisha line, umeenda according to the dart, maana imegonga mind, umefikiria nini. This is it. Na kuna watu ambaye unaweza kuwa neighbor is not a very good person. Anajua habari ya kuattack what in the mind. He is being used. Anatumiwa na adui kama the launcher of the darts into your mind. Na kwa hivyo usiku asubuhi ikifika kuna vile unafikiria. So ni vizuri kujua hii mambo is real. It's not my imagination. It's real. Paulo alisema, na ningependa tusome hiyo neno kuhusu mawazo. Romans chapter 8 verse 6. Romans chapter 8 verse 6, neno mzuri sana la mtumishi wa Mungu Paulo alipokuwa hapa duniani alisaidiwa na Roho sana kutusaidia sisi, kwa sababu Mungu alibadilisha kichwa cha Myahudi huyo akafikiria kama sisi Gentiles. Unaona Biblia imeandikwa na Wayahudi, imeandikwa na Wayunani, na Old Testament imeandikwa na Giriki. Is it Greek or Hebrew? Greek na Hebrew ndio zimeandika Old Testament na New Testament. Lakini Paulo akapewa mind ya Gentiles, aende kwa watu wa mataifa awahubirie. Na ndiposa mnaona ya kwamba Paulo ni kama anaitwa apostle to the Gentiles. Akapewa akili yetu. Ndio mabarua ya Paulo ukisoma unasikia kabisa hiyo mahubiri ni yetu, because he thought like us. Mungu alimpa kitu kama hicho. Ukisoma kitabu kama cha Wahibrania unasikia kabisa kimeandikiwa Wayahudi. Sisi kuingilia hapo unasikia hata kusikia Sunday pastor anahubiri Hebrews ni once after a long time, lakini hizi zingine ni kama every time, maana ni zinakaa sisi. So kwenye Romans chapter 8 ukiangalia kuanzia mstari wa 6 kuelekea hapo mbele. Let me open mine. Romans chapter 8 from verse 6 inasema, for to be carnally minded, kwa kuwa nia ya mwili, nia ni mind, nia ya mwili ndiyo carnality. What is the dictionary meaning of the word carnal? Hapa dictionary yangu inasema it is relating to physical, sexual needs and immoral activities, crude bodily pleasures, appetites, gluttony, lust. Kufanya kitu kibaya ambacho kitafurahisha mwili. Kuna wakati inafika unasikia kitu kibaya ungependa kufanya, lakini mwili itafurahi. You are under attack. That is how Satan attacks you. Na shetani akikuattack, anakuattack na desire baya, lakini mwili yako inaitaka. Na hizo zote nimetaja hapo ni vitu ambavyo vinakuja kwa Christians. Wakati tu umekaa out of nowhere, unaanza kufikiria habari ya mwanaume, habari ya mwanamke, habari ya nini. Wewe kama haujui vita, unasema hii mawazo gani sasa nimeanza kufikiria. Na saa hiyo unaipa time. Hata kuna wengine wanaipa, ukiipa 5 minutes itajirecord. Alikubali kufikiria mambo haya saa 3:10 Mpaka saa 3:20. Kwa hivyo kuanzia hapo demon hiyo inakuja saa 3:10 inakuambia what about a man? What about a woman? Na wengine specifically, unaonaje Mama Florence yule anakuanga kwa kanisa? Na huyu pastor anaweza kufanya mambo kama hayo. Wewe umeanza kuingia kwa pattern ya shaitani ya thinking. Na that time umeruhusu mawazo hayo ingie kwako, then the devil puts some boundaries in you that cannot be broken easily because they are secrets. Afadhali boundary na mawazo ambayo unaweza kuambia neighbor, mimi nimekuwa nikifikiria hivi, lakini mafikira mengine hatuambiangi neighbor, tunamwambia eh? Hata wale married, hey, mafikira yote unaweza kuambia your wife, si utajipikia we wadada wale mumeolewa, ni vizuri kuambia mzee kila mafikira unafikiria eh? Unaona Jack angekuoa angekuwa mzuri kuliko huyu John amekuoa. Hiyo ni secret ya madam, inakaa hapo. Hata ukisikia kiba hakuna popote, iko hapa ndani. Lakini hauwezi kuita bwana yako mwambie Jack, imagine jana nimefikiria John ni mzuri kuliko wewe, utapigwa, utakuja bila meno hapa town. So sasa kwa sababu ya hizo secretive thoughts, the devil has a stronghold. He has created boundaries in our lives. Amecreate channels ambazo atatumia kutuzuilia. Wakati umepanga kitu kikubwa, analeta hiyo mawazo, hicho kitu anainterfere nacho. Legally anasema amefikiria hivi dakika 10. Hizo dakika 10 zinatosha. Kila mahali ulisema ufanyiwe interview itakuwa cancelled within 10 minutes. Maana shetani ukiona anaingilia life yako, ako na legal ground. Na mostly the legal ground of the enemy is what you thought last night. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndiposa Biblia imesema now to be carnally minded is death. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti. Kwa hivyo shetani akitaka kuleta kifo kwako, ata interfere na your thought patterns. Ufikirie mambo ya carnality, mambo ya mwili. Wakati unafikiria mambo ya mwili, ana sneak kifo ndani, anaigiza kitu ndani. Na ndiposa kwa yule ameokoka, ukiota ya kwamba your relative amekufa, hiyo message haitoki heaven. Shaitani alikuletea mawazo wakati uliondoka kwa Bluetooth ya Mungu. Natumia hiyo ndio mshike, maana karibu nyote mko na Bluetooth hapa. Wakati Bluetooth ya akili ilikuwa imeshikanishwa na Mungu, shaitani akakuletea kipisha kibaya, ukaondoa. Kabla urudi mshikane, ameweka kifo. Sasa ukilala usiku utaota your aunt is dead. Ukikosa kufanya anything about it, your aunt will die. Na wewe na ignorance yako utasema nashukuru Bwana, hakuna kitu inafanyika bila Mungu kutuonyesha. Alikuwa amenionyesha. You are very ignorant wewe. Mungu hawezi kutembea hapa duniani akikuonyesha vitu kama hizo. Hiyo sio prophecy. Hiyo ni kitu ambacho kililetwa na wewe ukaonyeshwa, ukaonekana haukufanya kitu and it was past. Hata Mkristo fulani ameona na amekubali, pass it, na ajidanganya aseme ni prophecy. Ndio sasa unasikia mtu anasema it is a prophetic word I received. It is going to happen. Ndiposa ni makosa sana kuchukua ndoto zako kama communication from heaven. It must be tested. Hii ndoto ilikuja usiku huo ndio nilale. Did I think sexual thoughts? Na hizi sexual thoughts, were they clean or unclean? Na mostly ni unclean. Hazikuwagi ati mzuri, ni baya. Ni imagination ambayo haifai. Na hiyo hauambii ma neighbors. Hata watu wengine nikiwauliza hapa nikiona kabisa shetani ameshawashukua, ameweka mipaka kwa kichwa yao. Unasikia mtu akikwambia, sometimes pastor nasikianga kwa akili ni kama ninatukana Mungu. Pastor, mimi saa zingine naona Niokoke ya fresh, ni kama Mungu atushikani. Hii ni kusema ya kwamba akili yake imeshukuliwa, amewekewa boundaries huko, ndio anaona hayuko. Sasa ukimuuliza, niambie, are you married? Kuna wakati unafikirianga uko na husband mwingine, uko na mtu mwingine, either unamjua ama wa imagination. Katika wadada 10 ni wawili Kenya wanaambia mtu. South Africa katika wadada 10 ni wote wanakuambia. Wote. Kule ni kilia, hawaogopi. Wanakuambia ndio hata ni wawili. Hapa Kenya, Praise God. Na hii imechangia hii mipaka ambayo imewekwa kwenye nia inakuwa strengthened because it is secret and demons like secret things. Zinaitwa powers of darkness. Darkness ni secret. Darkness si jioni, ni secret. It is darkness. But the truth of the matter is, ni vizuri kuangalia hizo thoughts zinakujanga which time. What time do these thoughts come? Watu wengine mafikira ya kwamba kuna jini kwa nyumba haikujangi kwao, ya kwamba kuna powers of darkness imeingia kwa nyumba kama majini, mpaka aingie kwa shower apake sabuni uso, ndio anaanza kusikia huyu mtu na amesimama hapa. Ninaongea ukweli ama si kweli? Hizo zinaitwa thought patterns za bathroom. Shaitani anakaa anasema, dali arathi bafu. Hajaenda bafu. Ile pepo inakaaga hapo kwenu, hajaenda. Sijui leo anataka nini. Alafu anakaa kwa anasema, ni kama ameenda. Zinakimbia haraka. Na inakuwa mambo mabaya sana. Na sasa wakati huo umedisconnect, pengine hata umemaliza prayers tu. Kuingia kwa bafu, uoga huo unaletwa na hiyo presence inaingia, na saa hiyo umedisconnect kidogo kwa Mungu. Your mind is no longer stayed in him. What happens? Plans are destroyed. Plans zile ulikuwa umepanga siku mzima, they are destroyed. Watu wale walikuwa wamesema watakupatia pesa, wanakuwa cancelled. Sasa ukiconnect tena useme in the name of Jesus, nimekataa. Within 5 minutes shaitani anaweza kusukuka mpaka dunia yote na haribu anything you had made arrangements about. Daudi alisema, my mind is fixed on you. Hiyo kufix ni kusema nini? Si ni kuweka gamu, una fix. Kwa hivyo ni kusema hakuna chance. Ile problem ilileta tea David, mind yake ikawacha kuwa fixed. Ni Bathsheba. Na Bathsheba ni aina ya pornography ambaye watu wanaangalia siku hizi. Wakati wa David hakukuwa na pornography. Leo ni pornography. Ukiangalia wanawake wako uchi ama uangalie wanaume the same. Immediately unawaangalia, lazima disconnection ya mind yako kwa Mungu itoke. Maana alituambia tuvae nguo, tusione uchi ya watu. Na wewe umekubali kuona uchi ya watu, lazima udisconnect. Ukiona tu una disconnect. Kabla ujue ya kwamba umedisconnect, mipango imeharibiwa. Lakini ni vizuri kushika ya kwamba fixing is a deliberate action of the heart. Wewe mwenyewe ndio unaamua. Na nitamaliza wiki moja bila kufikiria habari ya sex na sexual matters. Ni wewe unatakana udecide. Ukikosa kufanya hivyo, utafikiria juu ya sex hata ukiwa hapa unaniangalia. Unaniangalia hivi unasema amen sex. Amen sex. Na ni wewe tu unaruhusu mind yako irandarade. Inarandarada kule inataka. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe unaamua, na sitafikiria tena habari ya kufanya mtu vibaya. Unaamua na unakataa. Maana kuna watu wengine ambaye your mind is loose, wakati tu unakumbuka vile Mama John alisema mimi ni mjinga. Hiyo inakuharibia. Hata kama ulikuwa unakula breakfast unasema ondoa hii breakfast, hata sitaikula. Hata kuna madam aliniambia ati yeye huwa anatembelewa sana na mafikira hiyo, Akilala kwa kitanda, bwana yake analala mapema kuliko yeye, yeye anafanya fanya tu kazi alafu analala. Akilala tu hivi amenyamaza kwa kitanda, anakumbuka mtu ambaye alimuita ng'ombe. Ati anatupa blanket zote mpaka mzee anaamka anamwambia nini? You see, sasa kuanzia hapa hata mzee anapoteza usingizi, wanadiscuss huyo, wanaongea mpaka wanasema vile kesho watampeleka kotini. So ni vizuri kujitime. Kuna pattern imetengenezwa na shaitani, maana hiyo ndio topic ya jioni ya leo. Thought patterns that form attacks from the enemy and create boundaries and limitations. Ni vizuri kuangalia kama shetani ameniweza. Kuna wakati gani analeta thought patterns? Kuna wakati shetani analeta thought patterns Sunday morning. Analeta thought patterns when it is not a day of working. Analeta thought patterns za kusikia vibaya juu ya bosi yako. Ukitoka kazini hauna shida. Asubuhi mapema ukijitayarisha, hata unasimama hivi kwa bafu ukifikiria, hii mtu anatakanga nini na mimi? Ananisumbua kila siku. Hata pesa zangu hajanilipa. Then that means you are under attack in your mind. Na attack za mind ziko secretive, hauwezi kujua uko under attack, but they are there. And they can even come in the middle of the service. Zinaweza kufanyika hata kanisani, zinaweza kufanyika nyumbani, zinaweza kufanyika kwako, na saa zingine zinafanyika kwa sababu ya sinema zile unaangalia, especially kama unapenda kuangalia sinema ambazo ni violent, sinema ambazo ziko na very high sexual content, kwa sababu wewe ni adult. Unajua wanatuconfuse watu hawa kwa kusema adult only, unasema ni mimi, ni sisi adults, ni sisi. Hiyo jina adult nilikuwa na recommend waandike waganu mutheri. Waandike ile mambo iko hapa ni baya yote, lakini sasa wanaifisha na jina acceptable adult, lakini ukiangalia unakuta hiyo mambo hata wewe adult mwenyewe imekuharibu, lakini wanaandika hivyo ndivyo tukubali. Nasema hii ni ya watu wazima, unaifinya. Lakini ukiangalia mambo yale yako hapo sio mambo ya watu wazima, ni shaitani na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Uliza jirani, unaona mafikira yako huwa inaingiliwa saa ngapi? Na mimi naona wengi wenu ni after supper. Ama ni saa gani? Baada ya msosi vizuri, ataki inakuja. Na ataki hausikii uchungu, usifikirie ati shetani akitupa dart kwa kichwa yako utasema ah, ah. Kama unasema hivyo, wewe ni mgonjwa. Unatakana uende hospitali. Differentiate ugonjwa wa hospitali na spiritual attack. Spiritual attack ni kitu hata una smile. Haya. Nimelirikana Joyfully ambaye tulikuwa tunasoma naye secondary. Hey, kimundu kianyendete kiu kilikuwa kinanipenda. You see, you cannot suspect it is an attack. You will think it is a memory. Hiyo sio memory. It is an attack. Na ukicheza na hiyo attack, wakati umeconcentrate na kijoyfully for the next 20 minutes, it is enough shaitani aharibu biashara, akuharibia opportunity ambayo ilikuwa inafunguka, mtu ambaye alikuwa ameletwa akusaidie aharibiwe within those 20 minutes. That is why Paul said, tusipatie shetani muovu nafasi. Nafasi ni hiyo, nafasi ya kufikiria juu ya Joyfully. Na saa hiyo unafikiria hivyo, Mose yako amelala hapo, na kung'orota tu anakung'orota, nawe unafikiria Joyfully. Hey, kilikuwa kirebo. Alafu wewe unasema ati hiyo ni harmless. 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 Don't give a place to the devil. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini tunasema ukiokoka usiweke ile tupisha za zamani ambayo ulipigwa na wapendwa wako wa zamani, wale wapenzi mlikuanga nao?
Unakumbuka ile picha ya romance ya zamani, unapigwa na mtu anakuwekelea kimguu yote hivi, mnatandikwa picha. Naongea na hii watu wako miaka 35 kuendelea mbele. Mnakumbuka hiyo romantic pictures? Unawekelewa mguu. Hiyo picha usiweke. Kwa sababu siku moja shaitani anakuambia barua ile unatafuta inaweza kuwa chini ya sanduku. Unaenda unaanza kusmile. Huyu mtu alienda wapi? Na kimguu yake. Hata nilishukuru sana mwingine alitafuta mtu kama huyo na akasema hiyo picha niliiona nikasema lazima nijue yako wapi. Alikuta alikufa 10 years ago. Watu wengine wachana naye naondoa picha zao. Bakisha zile picha ziko na adabu. Wacha kuweka picha hapo ati ya kujikumbusha ulikuwa unakunywa mishupa. Ya nini? Hiyo ni Misri. Hata Waisraeli hawakwenda na picha ya Misri, Canaan. They were told to leave everything behind. Amen. When is the last time you were attacked in your mind? Sisi tulifundishwa tukiwa primary school that the idle mind. Kumbe mlifundishwa hata nyinyi. Is the workshop? Yeah, kwa hivyo ni kusema Satan might time the idle time, ile wakati kwa idle. Please fanya kazi kwa nyumba yako. Hata kama ni kutoa utatoa, utaosha mpaka kule juu, lakini usiwe idle. Ukiwa idle ukae hivi. Shaitani asikie hiyo mind ni idle. Utaona vile utatupiwa. Utaanza kuimagine. Na mnajua imagination is a weapon of the enemy. Can we finish by reading that word about imagination? Imagining. Bwana Yesu asifiwe. Una imagine wewe ni Mrs. President na unajua kabisa hata siasa haujui. Unajua mambo mengine sio vizuri kufikiria. Na unafikiria hivyo. Sasa ningekuwa mke wa rais. Hizo dakika umeanza kwenda kuwa mke wa rais. Ukimaliza utakuta umefutwa kazi. Kumbe shaitani zilienda kule kufuta yeye kazi, zinasema ameplug in kwetu, ame disconnect kwa Mungu. Ukiona mafikira yako imeibiwa kidogo, fikiria ni wapi wanataka kugonga. Hiyo ni mafikira yako imeibiwa kidogo, wanataka kugonga wapi? Na wanagonga. Time hakuna ya kusema habari ya Old Testament, lakini tungesoma vitabu mbalimbali Old Testament uone when people thought negatively there was an attack. When you think about something else, unaibiwa kidogo akili, na ndio uibiwe lazima kuna unaonyeshwa raha, lazima unaonyeshwa kitu carnality. Na ndio Biblia, wacha tumalize hii Romans alafu tuende kwa mstari mwingine mmoja. But to be spiritually minded is life and peace. Unaona hiyo part 2 ya hiyo mstari? To be spiritually minded is life and peace. Ukiona hauna furaha ya maisha, hauna amani, your thoughts have been stolen. Attack ya mind inaondoa life and peace. The next one, verse 7. Kwa sababu nia ya kimwili ni uadui. So wakati unafikiria habari ya Joyfrey, hata nimekumbuka kadi ile aliniletea. Na aliniletea maua, alikuwa ametoa wapi? Unaona hivyo unafikiria. The Bible says you have suddenly become the enemy of God. Alafu ukirealize, nafikiria juu yake hata pengine alikufa. Kabla urudi umekuwa enemy of God for 5 minutes. Sasa niambie kama sasa mimi Harrison Ng'ang'a nikiwa adui wa Mungu kwa dakika 20, ni vitu vingapi vitaharibiwa? Atakuwa amegonga wapi na wapi? Kwanza ukiwa na ka project unaona kama katasaidia wewe kwa maisha, unaweka clean thoughts, pure mind. Kwa sababu ukikubali kudisconnect mind yako kwa Mungu, hawa wataweza kumaliza hiyo plan uko naye. Msichana anataka kuolewa, lazima aweke mind yake pure. Ndio unaonanga tukiambia watu Muweke ndoa ikiwa takatifu mpaka siku ya ndoa, kwa sababu mkishafuka hapa katikati, shetani ataharibu plani zote za future. Watoto wale mungezaa wakubwa aharibu within 1 hour, he will have cleared everything. Verse 8 inasema, verse 7 inasema, because the carnal mind is enmity against God, for it is not subject to the law of God. Especially kama ni Mungu amekupatia kitu, mafikira yako iharibike kidogo, hiyo kitu itakuwa imepanguswa, imeondoka, haitajulikana. Don't give a place to the devil through this. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu na haiwezi kuitii. Na Biblia inasema verse 8. So wadada, is it healthy spiritually to think about your former boyfriend, the good times? Siku ile alikubeba na mikono? Siku ile alikuwa anakuchekesha, siku ile la, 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 la. Please. Hizo vitu tulizika Egypt. Wachana nazo. Na kama umeweka barua zile ulitumiwa na mtu mlipendana, ziondoe, enda ushome. Kwa sababu every time unasema kwanza kuna barua alinitumia nikiwa shule. Ai, angalia alikuwa ananiita sweetie. We. Umerudi Misri kiakili. Kabla urudi tena, you'll be destroyed. And that is why some novels, videos, vitu vingine ni very sweet. They appeal to the flesh. Wakati zimekuiba, as long as unasoma hiyo novel umeibiwa. Saa ile utamaliza ndio urudi useme hallelujah, thank you Lord, nimerudi kwa hiyo. Wakati wa novel hiyo ndio wataangusha vitu vyako. We must keep our mind stayed in him. We must be fixed in him. Otherwise tukiani fix, kabla ufix tena, le, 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 le. Utakuta mshuba yako ameharibiwa kichwa na ameenda kabisa, hatataka wewe. Nilikuwa naambia watu wale tulikuwa tunafanya kazi naye, tunaenda tunaambiwa jioni na manager, sheki zenu zitakuwa tayari kesho, na asante sana kwa ile kazi mmefanya, mmefanya kazi mzuri. Na director amekuja saa hii ndio atazisaini jioni, so kesho nyote mchukue cheki zenu. Nilikuwa naambia watu hawa, leo usiku msifikirie kitu kibaya, maana shaitani anaweza kuja hapa usiku aseme cheki hizo. Lakini kuna mtu aliniambia, ai, hiyo cheki hata nimeiwasha kwa meza, director amepewa zote. Tukaagio hapo, tukaagio, watu waliagio sana, na wakaniambia wewe unatuwekanga shaka, kwani unatuambia tuende tusafishe akili kitu gani? Nikawaambia between now and tomorrow morning we are in a battle to be paid this money, maana tumeingojea siku nyingi. Sasa mkienda nyumbani msifikirie baya, msifikirie kitu haikifai, ndio asubuhi tuzikute. Walileta shida sana. Hata mmoja aliniambia sasa hata nisifikirie juu ya mara ya ingine tulikuwa naye. Nikamwambia sasa basi sawa. Asubuhi tulikuja, tulifika saa 2. Manager alikuja na apology. I apologize. Wakati tu mliondoka, director mama yake alikimbizwa hospitali. Na kweli wewe mama yako akikimbizwa hospitali utaweka sahihi kwa signature ama utakimbia hospitali? Na director hakurudi mpaka 2 months later. Ndio nilikuwa nasikia hao wanafanya kama watoto, wananiambia director amesemekana atasign sasa. Walikuwa wananiita pastor na sijafanyika pastor. Pastor tutakaaje sasa ndio? It was a practical thing. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ukiambiwa promotion, keep your mind pure. Biblia inasema to keep mind pure ni kusema ukisikia any thoughts unasema I rebuke you in the name of Jesus. Go in the name of, lazima ufight. Otherwise ukikubali siingie. Kabla itoke watakuwa wameenda na kuangalia ni kitu gani ana expect, wanakuta kwa mind yako ni clear, una expect promotion kesho. Ukienda wanakuambia kwamba we are sorry there was a change of plans, try another time.
I think nimeambia mpaka watu wale mnafanya biashara siri za biashara. Customer akikupigia simu leo akiwa Nakuru akwambia, "Hello, ninataka kununua vitu hapo za pesa kiasi ya milioni 1. Uko na hiki, uko na hiki." Anakwambia unafungua saa ngapi? Haya, nitakuwa hapo saa 2 kamili, nitakuwa hapo. Siku kama hiyo mtu hafikiriangi mambo ya everything, anything bad. Ukifikiria vitu vibaya atakwambia ni hahitanire hanini. Keep your mind pure. Amen. I hope you shall practice this. Ukienda kwa embassy ni vizuri kufikiria vitu fane fane usiku. Keep yourself pure. Old Testament inasema wanaume wale wanaenda kupigana wasijihusishe na mambo ya wanawake, ya mapenzi mpaka vita. Kwa nini? Kwa sababu ndio wafikirie mambo ya wanawake na mapenzi na nini. Those minutes zinatosha adui aangalie akili zao aone vile wameplani kupigana. Ndio alikuwa anasema no woman. No woman should be in this area. Na hata Kenya, jeshi ya Kenya ilikuwa hivyo zamani. No woman in the kambi. Lakini tukakuja kugundua oh. Tukaanza kufanya campaign. Wanajeshi waruhusiwe wives ziende kwa kambi. Na zikaenda. Si sasa wanakaa kwa kambi. Kwa nini wazungu walikuwa wamesema hakuna wanawake kwa kambi? Ati ndio wanajeshi wanakaa pure mind bila kufikiria habari ya madam, madam ni mrembo, madam ni hivi. Wanafikiria purely habari ya vita, maana wakirudi kwa wanawake wakati wamefikiria habari ya mapenzi, habari ya nini ya nini, the enemy will lead the plans of tomorrow's battle and they will lose it. One, mnataka kuambia kitu kingine? Ni hiyo. Usikaribie wanawake ukienda vita kesho. Walikuwa wamesema Old Testament. New Testament haina hizo instructions. Wana expect watu ni warohoni. Lakini ukiangalia kwenye 1 Corinthians chapter 7 verse 1 inasemaje? Inasema mtu akiwa fasting asilale na mkewe. Kwa sababu ndio uhusike na mke wako, lazima imagination yako itashikwa, feelings zako, mawazo yako. Ndio Biblia inasema mambo haya. Defraud ye not one another, except it be consent for a time, that you may give yourself to fasting and prayer. And after fasting and prayer, come together again, that Satan tempt you not for your incontinency. We hata shetani anajuanga mtu yule ameoa na analala peke yake na mama peke yake, ati anajuanga, sijui kinaangalilia wapi. Ni Bible inasema ama si Bible? Kinaona Archbishop hakuna kitu amefanya. Kinaona, na sio sisi tumesema, ni Bible. I think kinaonanga through ukuta. Ama anajua namna gani Pastor Mwaura? Sio ni siri ya mtu na mkewe. Lakini inaonekana shetani ako able kujua hiyo siri ino nyumba. Na ndio Biblia imesema ya kwamba huyo husband na wife wakati wako na fasting and prayer wasiguzane, because information ambayo wanapata kwa Mungu during the time of fasting and prayer inakuwa implanted in the mind. Sasa mkianza mambo ya mapenzi, shetani atatake opportunity achukue information, ajue what you had prayed for, what you are planning, and the rest is history. And that is the reason why wakati wanaume wanatoka fasting, wanawake wote wanawapenda. Sio upendo, ni organization ya kingdom ya darkness. Ndio hujihusisha na hao women. Ile kitu umecollect kwa prayer center ishukuliwe. Ile mambo umecollect kwa prayer center ukiwa mwanamke, ndio mambo ishukuliwe yote. No wonder watu wengine wanasema kule ng'ambo, nilisikia wakisema, if you want the devil not to know what you have been doing when you go for fasting and prayer, please hand over your phone here.
Na ukitaka kujua phone yako iko na nini, unakuja unaangalia mbele ya watu hapo tu. Kwa sababu ukienda fasting na simu yako utafungua Facebook na utakuta wadada ambaye walisahau kuvaa nguo. Kuriganirwo muciĩ rĩngĩ anasahau. Unamuona na uko fasting ya 8 days. Kagĩkĩ gĩkĩ gati rĩu nĩ gĩaku gĩkĩ gĩkĩ ni sasa. That is the beginning of hiyo seconds kadhaa umefikiria juu ya huyo. Na ukiona madam anajitokeza kupigwa picha aitupe mtandaoni, hata yeye ameangalia mwili akaona ni mzuri. Hawatupi ile baya, ile baya haitokei. Ni ile tu inaonekana hii number 1. Saa ile umestudy, umeipindua pande hii, umeisimamisha, umeinamisha, si 30 minutes zimeenda. 30 minutes wamesoma maombi yote, umesoma 2 weeks. Na plani zote umepewa na Mungu in 2 weeks zinaibiwa. Na watu kama sisi wahubiri, maintenance ya mind discipline is a must. Ukikosa ku maintain mind discipline, kile unahubiri kesho kitaonwa na shetani na asome na ajue. Na utakuta amefunga kila mahali. Na mimi naomba wahubiri wale wako hapa, ukisimama kwa madhabahu surprise the devil. Lakini ukienda utengeneze mahubiri na unafikiria vitu vingine carnality, hey, shetani atakuwa ameona hiyo mahubiri yako zamani. Sasa kulingana na hivyo tumesoma mambo kama ya masturbation, mambo kama ya nini, ya pornography ni mzuri na Mkristo? Hapana, kwa sababu ukifanya hizo ndizo unaibiwa. Kabla urudi uconnect Bluetooth tena kwa Mungu, maana sio likely kumwambia Mungu, naomba Baba Mungu sasa niwe na dakika 5 za masturbation alafu nitarudi kwako Bwana. It's not likely. Is it likely? Hata mama yako hawezi kumwambia hivyo. It's not likely. So ni kitu ambacho unafanya sirini, lakini it disconnects you from God. Then you connect again. By the time you connect again, they have stolen your plans to go to America to prosper, to go to Japan to prosper. Zimeona kwenye maidi yako mnapanga kitu kuona na Jane, zinaingia. Ndio unaona watu wanaharibiwa mipango yao mpaka wanakuuliza mipango yangu yote imeharibika kwa nini? What has happened? Na wanawake msiseme ni sisi tunaambiwa tu, hata ladies. Ukitaka kesho kwenda embassy na shetani aone hii kitu italeta kitu mzuri, utaibiwa mafikira yako dakika chache. Hiyo kuibiwa dakika chache, ukienda kule utakuta wamedhogodhania wazungu hawa. Hata wakuulizi swali, wanakuambia, what's your name? Where are you going? Thank you. You can read your paper. Go back. There is nowhere you're going. Yeah. Unajaribu kusema hapo, hata hakuniuliza maswali. Go, go, go. Kwa sababu hii imeharibiwa usiku. Unaona Exodus 19:15. Mungu mwenyewe anasema, kwa sababu kesho niko na plani kubwa na nyinyi, wanaume msikaribiana na wadada. I have a very big plan for you. Itaharibiwa. Ni wadada wataharibu? Hapana, ni hiyo kimapenzi kikitu kitaharibu. He said to the people, be ready against that day. Don't come not at your wives. So hata wives walikuwa wanajua, wameambiwa usichezee muse, usikaribie mwanaume leo, kesho kuna major event. Na mkifanya hivyo, hiyo major event itakuwa destroyed. Does it mean that Mungu hataki watu walale na wake zao ama wanawake na waume zao? Ni kwa sababu kichwa yako lazima ichukuliwe na imagination zote na kila kitu ambacho kinakujanga na mambo haya. Kabla urudi useme kesho tunaenda mbele ya Mungu, mipango yote itakuwa imechukuliwa na shetani. That is how high tech the devil is. Na hata nyinyi mumeona wale mali, si mumeona he is so high tech, anaonanga vile mnafanya kwa nyumba na anahesabu ni siku ngapi sasa zimeisha. 1 2 3, and attack. David amesema kila wakati akienda kwa kazi ya Mungu ana advise wanaume mambo ya mapenzi na kina mama hapana, kwa sababu itafanya tusomwe akili tunaenda kufanya nini. Ndio unaonanga hiyo kitu kinakujanga jioni na kesho unataka kwenda kazini, unafikiria juu ya Joyful kimundu kianguaga takana Wewe hauwezi kususpect this is the hand of the enemy. He wants to destroy tomorrow. Wewe utafikiria good thoughts. Nilikuwa nafikiria habari ya secondary. It is not thoughts. It is the arrow of Satan. Amen. Unasemaje sasa? Utaweka mind yako ikiwa pure. Pure might. Huko tuwe pure, hapa tuwe pure. If you succeed that part of keeping this place pure, Mungu amekupromise kwa Bible na tumesoma hapa na wewe, atakulinda, atakupatia life and peace, atakuondolea anything to disturb your peace. Lakini ukienda njia hiyo, this world shall be difficult.